Yeah, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC Premier League leo imeweza kumalizika rasmi kwa michezo yote minane ambapo timu zote 16 zimeweza kushuka dimbani, matokeo yakiwa tofauti tofauti, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa sana, miongoni mwa beto ambazo zilikuwa zinatizamiwa sana ni beto kati ya Fiston Kalala Mayele wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club pamoja na nyota wa Simba Sports Club, si mwingine huyu ni Saido Ntibazonkiza Antibiotic. Ni nani angeweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya soka ya NBC? Lakini mwisho wa siku wameweza kugongana mabao 17 kwa 17. Hivi sasa tunaisubiri kamati iweze kuamua ni nani aweze kuchukua kiatu kutokana na vigezo ambavyo watatumia kwa msimu huu wa mwaka 2023-22. Of course leo Fiston Mayele ameweza kuongeza goli moja, utafahamu alikuwa na goli 16, lakini Ntibazonkiza yeye aliweza kuongeza goli mbili ambapo amefikisha goli 17. Bwana, leo ungekuwa umeteleza tu basi mwenzako amekwisha chukua na vitu kama hivyo. Ipo hivyo na Oscar kwa kigezo chochote yeye ambacho ameweza kukitumia, anasema ukiweka mabao 17 assist 12, unaona kabisa Saido anastahili kupewa kiatu bila kugawana na mtu yeyote. Mambo kwa hivyo, na huyu ni Oscar akiweza kuzungumzia kuhusiana na nani ambaye anastahili kuweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora ligi ya soka ya NBC Premier League. Na of course Fiston Mayele yeye assist 3 anazo, lakini pia ana magoli 17 kwenye contribution ya magoli pale, ana jumla magoli mchango wa magoli 20, wakati ambapo Saido Ntibazonkiza yeye ana mchango wa magoli karibia 29 hivi kwa sababu ana magoli 17 na assist 12. Of course matokeo yameweza kumalizika leo kwa michezo minane na Azam FC imeweza kuinyuka Polisi Tanzania goli 8-0, ambapo bana Prince Dube ameweza kufunga magoli yake mengi tu, magoli karibia 4, wakati Zunon Nado pamoja na Yahya wakiweza kumalizia karamu ya magoli. Mtibwa Sugar hawa wako pale wameweza kuifunga Geita goli 3-1. Ruvu Shooting imeweza kukandamizwa 1-0, lakini Simba Sports Club 3-1 na Coastal Union imeweza kushinda Simba, lakini Young Africans imeweza kushinda 2-0 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Msimamo ambavyo umeweza kumalizika ni kwamba Young Africans imeweza kumaliza wakiwa na alama zao ngapi hapa? 78, michezo 30. Ipo hivyo, lakini Simba Sports Club nafasi ya pili wakati wana pointi 73 na tofauti ilikuwa ni pointi kama 5 hivi. Mambo yakawa hivyo, na Azam wamemaliza nafasi ya tatu. Singida Big Stars hawa kutoka Singida pale wamemaliza nafasi ya 4, wanatufungia ukurasa wa top 4 wakiwa na pointi zao 55, ambapo Azam wenyewe wana pointi 59. Lakini kwa upande wa relegation ambao wamekwenda na maji ni Polisi Tanzania na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting amemaliza na alama 20 akiwa na michezo 30 bana. Hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Lakini Polisi Tanzania imemaliza na alama 25, wakati ambapo watakaocheza playoff ni Kida Boys KMC kutoka Kinondoni pale na Mbeya City. Mbeya City watamaliza pia nao wenyewe watacheza playoff, ambao wameokoka Coastal Union, Kagera Sukari hawa nafasi ya 12 na 11. Bana ilikuwa ni mshike mshike kweli kweli, na ligi rasmi imeweza kumalizika. Hivi sasa tunakwenda kwenye usajili, ni nani atamsajili nani? Of course tumemaliza mjadala wa nani kafunga magoli mengi, tutasubiri ile kamati, lakini unaweza kutoa mtazamo wako pia kwenye timu yako, ni nini ambacho kiweza kuongezeka ambacho umekiona kipya, ni nani aongezewe mkataba kwa kile ambacho ameweza kionyesha, ni nani ambaye ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana msimu huu, nani anastahili kuwa MVP. Tupe mtazamo wako kile ambacho unakifikiria kuhusiana na msimu ambavyo umekuwa kwa msimu mzima. Tupe mtazamo bwana, nani kafanya vizuri, nani kaboronga? Tupe mtazamo wako namna ambavyo umeitazama ligi imekwenda vizuri kama ambavyo umeitazamia. Tupe pia mtazamo kuhusiana na namna ambavyo umelitazama kombe, uzuri wa kombe na vitu kama hivyo. Fahamu ulikuwa ni mjadala wa hivi karibuni. Yeah, mambo yako hivyo, subscribe kama bado hujafanya hivyo.